Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, wachezaji watatu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans wamezua gumzo mara baada ya kuonekana wakihama mchana kweupe kunako majira ya saa 7 mchana maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Wachezaji hao ni kiungo kutokea pale visiwani Zanzibar Abdulaziz Makame Bui ambaye alikuwa anaishi mitaa hiyo ambayo ameonekana akihama majira ya saa 7 mchana, lakini pia beki mpya ambaye amesajiliwa kutokea JKT Tanzania Adeyum Saleh Ahmed naye pia walikuwa wakikaa sehemu moja pamoja na Mapinduzi Balama ambaye pia walikuwa wanakaa sehemu moja. Ukitizama kwenye picha mbalimbali ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wachezaji hawa wakikurupushwa ama wakivurumishwa mchana kweupe, ilikuwa ni story kwamba pengine wamefukuzwa kutokana na kutolipa kodi kwenye pango hilo ambalo linapatikana maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, lakini pengine wengine wanasema mkataba wao umemalizika na wameamua kuweza kuondoka katika eneo hilo ambalo walikuwa wamepangishiwa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hii ndio picha ambayo inaonyesha wachezaji hao wakihamisha vitu vyao mchana kweupe na ikazua story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wakizungumza suala hili na gazeti maarufu la Mwananchi, wachezaji hao wameweza kusema kwamba hawajafukuzwa kama story ambavyo inaweza kusema ama jinsi ambavyo story inavurumishwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamefukuzwa baada ya kushindwa kulipa kodi kwenye eneo hilo, bali alichokizungumza Balama Mapinduzi ni kwamba wameamua kuweza kuondoka katika eneo hilo ambalo walikuwa wanalipiwa kodi na uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, wakikaa watu watatu kama nilivyoweza kukutajia, Balama Mapinduzi, Adeyum Saleh Ahmed pamoja na Abdulaziz Makame Bui. Kwa hiyo wameweza kuhama kutokana na ule mkataba ambao Dar es Salaam Young Africans ulikuwa umewaahidi kwamba itawalipia nyumba kwa kiasi kwa muda fulani, basi ule mkataba wao na Yanga umeisha wa kulipiwa nyumba. Kwa hiyo wameona watafute sehemu nyingine ambayo inaonekana kidogo itakuwa ni nafuu, kwa sababu pia kitu ambacho wameweza kudai ni kwamba wamekuwa wanalipa kodi kubwa alafu nyumba wanayokaa haina viwango hivyo ambavyo vinastahili kulipa kodi ya kiasi hicho. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo wamekutana nayo Balama Mapinduzi almaarufu kama Kipenseli, lakini pia amekutana na Ahmed Salem wala, lakini pia amekutana nayo Abdulaziz Makame Bui katika kuweza kuhamishwa ama kuhama mchana kweupe kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam, hasa maeneo ya Kariakoo. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kinaonekana na kitu ambacho kimezua sana maswali kwenye mitandao ya kijamii ukipitia magroup mbalimbali ya WhatsApp, Facebook pamoja na pages mbalimbali za Instagram zimeonekana hivyo, lakini alichokizungumza Balama Mapinduzi ndio hicho, lakini pia Abdulaziz Makame Bui naye ameweza kuzungumza kitu hicho hicho kwamba hawajafukuzwa pale, ila wameambiwa baada ya mkataba kuisha wameona watafute sehemu nyingine ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kwa wao kuweza kukaa, lakini pia kuweza kufanya kazi yao ya kucheza mpira kwa umakini zaidi, lakini pia kuweza kuondokana na changamoto hizo ambazo zimeweza kuonekana katika mitandao ya kijamii. Hiyo ndo story ambayo imeweza kupop up na imeweza kutrend, lakini pia zile kwamba uongozi haujawalipia na vitu vingine kama hivyo pengine zinasemekana sio za kweli kwa sababu hazijathibitishwa, na kina Mapinduzi wao wameweza kulizungumzia suala hili katika ukweli ambao wameweza kutaja ni kwamba wameweza kuondoka tu, wamehama kwa uzuri kabisa na wala hawajatimuliwa kama story ambavyo zinaandikwa kwenye magazeti na mitandao ya kijamii, bali wamehama kwa hiari yao na wameelekea sehemu nyingine ambayo wataweza kuishi hapo. Lakini pia imeonekana ni changamoto kwa wachezaji kuweza kukaa watatu nyumba moja ambayo pengine uongozi uliwatafutia permanent ama nani temporary house ambayo wanaweza kukaa kipindi ambacho wataendelea kutafuta nyumba ambazo watahisi zitaweza kuwafaa. Ukitizama kwa mfano Abdulaziz Makame yeye alitolewa Zanzibar, lakini pia ukitizama Balama Mapinduzi alitokea timu ya mkoani, alkadhalika Adeyum Saleh Ahmed na alitokea timu JKT Tanzania mkoani. Kwa hiyo ni wageni kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo Ndio maana uongozi uliweza kuwatafutia temporary house ambayo wataweza kukaa kwa kipindi hichi ambacho bado wataendelea kutafuta nyumba nyingine ambayo itaweza kuwastiri na kuweza kuwahifadhi kipindi ambacho wataendelea kubaki kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini ndio imetokea changamoto hiyo, wameona sehemu ambayo wanakaa sio nzuri sana, na wameona waweze kusogea na kutafuta sehemu ambayo itakuwa ina hadhi ya wachezaji ambao wanaitumikia klabu ambayo ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, na kuachana na hizi story. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii kuna filter nyingi sana, watu wameedit sana hizi picha ambazo walikuwa wakiondoka mchana ile, kama unavyoona magodoro yanabebwa, vitanda, sets za viatu zile zinabebwa, na ikawa imeonekana kwamba ni kama wamefukuzwa hivi kutokana na filter ambazo zilikuwa zinatengenezwa kwenye mitandao ya kijamii, magrupu ya Facebook, haya WhatsApp na mitandao mingine, kwamba watu hao wamefukuzwa. Na ukiangalia filter hizi zinaonesha kama unavyoweza kuona hapa wachezaji hao wakihangaika kuweza kupakia vifaa mbalimbali kunako gari ambalo litawasafirisha kuwatoa hapo sehemu ambayo walikuwa wanakaa Kariakoo jijini Dar es Salaam na kuweza kusogea kwenye mitaa mingine mingine ambayo wataweza kuweza kuishi. Kwa hiyo hii ndio story ambayo imeandikwa na baadhi ya vyombo vya habari. Ukipitia gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani wameweza kuliandika swala hili, lakini pia ukipitia blog mbalimbali za michezo wameweza kuliaddress swala hili la wachezaji hawa kuhama kutokea sehemu moja kwenda nyingine. Lakini pia ukitizama kwenye pages za Instagram ambazo huwa wanaripoti matukio ya michezo, wameweza kuripoti pia tukio hili ambalo linaonekana kuchukua headlines baada ya wachezaji hawa ambao tayari wameshakuwa maarufu kwa kuichezea klabu kubwa hapa nchini Tanzania na wameweza kusogea ama kuonekana mchana wakihama na kutoa vitu nje, na ikawa makameraman ni wengi sana mara baada ya kuanza kupiga picha, wengine wakirekodi video fupi fupi ambazo walikuwa wakizituma kwenye mitandao ya kijamii ili kuonesha jinsi gani ambavyo wameweza kuhama. Lakini vitu kama hivi pengine wengine wanachukua ni advantage. Kwa mfano kama tunafahamu utani wa Simba na Yanga imekuwa kwenye situations kama hizi, yani endapo mchezaji wa Simba anaonekana kwenye mazingira fulani, basi mashabiki labda wa Yanga wanampiga picha ama wanachukua video ili baadaye waweze kupata cha kutaniana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mambo kama haya sometimes huwa yanakuwa personal ama ni mambo ambayo ni binafsi na ni mtu ambaye huyu ni binadamu kama binadamu mwingine. Kwa hiyo ni kawaida tu kama mtu mwingine anavyoweza kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na yeye pia anastahili ama ana haki ya kuweza kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuendeleza maisha yake ambayo amemleta kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo so far pengine tu quit ama tupunguze hizi tabia za kuchukua matukio ambayo yanahusisha maisha binafsi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia nyendo za hawa na kuleta utani pengine kwenye mambo yetu haya ya Simba na Yanga. Tunashuhudia kawaida, yani vilabu hivi watu wakisemana hadharani, watu wengine wakitukanana hadharani, watu wengine wakichukuliana matukio haya kama haya, mengine sio mazuri sana kuweza kuyaripoti, lakini ni matukio ambayo yanasikitisha na mwisho wa siku inabidi watu waelewe kwamba kuna maisha binafsi nje ya huyu mchezaji kuwa wa Yanga na kuna maisha binafsi ya mtu fulani kuwa ndani ya Simba. Kwa hiyo inabidi mashabiki pia wawe wanaelewa, na ingekuwa ni tukio la kawaida tu kwamba Mapinduzi Balama pamoja na Abdulaziz Makame pamoja na Adeyum Saleh Ahmed kwamba wamehama kutoka Kariakoo na wakahamia nyumba mpya sehemu fulani fulani, lakini tukio ambalo linaonekana na limetengenezewa filter ni kwamba wachezaji hawa Mapinduzi Balama pamoja na Adeyum Saleh Ahmed na pamoja na Makame wameweza kutimuliwa mchana kweupe kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo ambayo wamekuwa wakiishi na hawajalipa kodi takriban miezi 6, na story kama hizo zikaendelea kuvumishwa na kitu ambacho kinaonekana pengine ni ukweli, hawajalipa kodi lakini wamefukuzwa, lakini pengine pia sio ukweli kama alivyoeleza Makame akizungumza na waandishi hao wa habari wa gazeti kwamba yeye hajafukuzwa bali wameona waweze kuondoka baada ya mkataba wao kuweza kumalizika. Kwa hiyo filters za Instagram, Facebook pamoja na magrupu ya WhatsApp sometimes huwa zinakuwa sio kweli na mara nyingine huwa zinakuwa ni kweli na kujaribu kueleza kitu ambacho kimeweza kutokea kwenye matukio mbalimbali ya wanamichezo ambao pengine ni maarufu sana kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam, na tukio lolote ambalo wanaweza kutokewa nalo basi linakuwa ni story ambayo inatengeneza vichwa vya habari kwenye maeneo mbalimbali. Hebu nipe mawazo yako wewe kuhusiana na suala hili ambalo nimeweza kukusogezea, suala la Adeyum Saleh Ahmed, suala la Mapinduzi Balama pamoja na Abdulaziz Makame Bui ambao wanasemekana kuweza kuhama kutokea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unahisi suala hili ni vizuri watu kuwa wanaendelea kucapture hizi video na picha na kulirusha kwenye mitandao ya kijamii, ama unahisi tuendelee kuacha maisha binafsi ya wachezaji hawa na sisi tubaki kudili na kazi yao ambao ni mpira wa miguu, ndo kitu ambacho kinaweza kutupa nyakati za kufurahi?